Yes, kama ulikuwa haufahamu leo ngoja nikufahamishe kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana na ni kizuri. Tuanze kutafakari wote kwa pamoja au tuchangie kwa pamoja. Sasa umepita ni mwezi mmoja tangia ngoma ya Komasava ya mtu mzima Diamond Platnumz kutoka, na mpaka sasa hivi metrics za YouTube zinaonyesha kwamba ngoma hiyo mpaka sasa hivi ikiwa ni audio peke yake, tukumbuke ngoma haina video, ikiwa ni audio peke yake tayari imefikisha viewers milioni 2.9 ikiwa ni mwezi mmoja tu. Lakini pia na kusanua hili swala kwamba ngoma ya Sensema ya kwake Rayvanny akimshirikisha Harmonize ina siku 10 peke yake na tayari ngoma imeshafikisha viewers milioni 1.4. Hii pia ikiwa ni audio peke yake. Sasa kulingana na mashabiki wa burudani wanasema kwamba hii ngoma ya Sensema baada ya mwezi mmoja inaweza ikawa iko mbali zaidi kulinganisha ngoma ya Komasava. Tukumbuke zote mpaka sasa hivi hazina video, hazina official video. Licha ya official video kutokuwepo, hizi ngoma zinakuwa zinatolewa zile wanaziita visualizer. Hizi video zinakuwa sio official video, lakini zinakuwa ni video ya kucompliment na kupromote nyimbo katika mfumo wa video zaidi. Tukumbuke zote hazina video mpaka sasa hivi, lakini ni mwezi mmoja peke yake umepita. Ngoma hii ya Diamond tayari na viewers milioni 2.9 na ngoma hii ya Rayvanny pamoja na Harmonize ina viewers milioni 1.4 mpaka sasa hivi. Je, baada ya mwezi mmoja kukamilika, hii ngoma ya Rayvanny pamoja na Harmonize Sensema itakuwa ina viewers wangapi ikiwa ni audio peke yake? Mimi sitaki tulinganishe video, mimi nataka tulinganishe audio. Je, unafikiri ngoma itaipiku ngoma ya Komasava ya mtu mzima Diamond Platnumz, au ngoma ya Diamond Platnumz itazidi kushikilia numbers baada ya mwezi mmoja? Tukumbuke hii ngoma ya Sensema ina siku 10 peke yake. Kwa tuhesabu tena, ikitimiza mwezi mmoja basi tuje tuangalie ngoma itakuwa imefikisha viewers wangapi. Tuandikie hapo chini kwenye comment ni nini maoni yako. We unaweza ukafikiria kwamba ngoma ya Rayvanny na Harmonize inaweza kaipika ngoma ya Komasava, au ngoma ya Komasava ni kubwa zaidi? Na tutegemee nini kwenye video za hizi ngoma? Ipi itatoboa zaidi? This is Karim and this is KD Podcast. Ciao.